Hola hola, mambo vipi Tanzania? Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Sili Classic Home of Entertainment, sehemu pekee ambao utaupata udambwi na zile habari kwa muda ambao unakuwa unahusika. Karibu sana mwanangu, nikufahamishe tu kitu kimoja kwamba baada ya kama mwaka mmoja hivi nyuma ama mmoja na nusu, kulikuwa kuna zile sintofahamu kutoka kwa mwanetu JONIJOO. Wengi tunamfahamu kama utakuwa unapita katika mitandao ya kijamii, unapita katika kila platform ambayo inahusisha habari na vitu vikubwa vya namna hiyo, basi utakuwa unamfahamu JONIJOO. So kikubwa zaidi ni kwamba alihama kutoka Times FM, kituo fulani kikubwa pale Dar es Salaam ambacho kinafanya vizuri zaidi, na kuweza kuhamia Wasafi FM na Wasafi TV na kuanzisha project yake ambayo yeye ndiye alionekana kama CEO wa hicho kitu na wengine akawa kama vidakia na nini, yani yeye ndiye akawa hosti mkubwa baada ya kutoka pale Times FM na kuanzisha kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la Block 89. Sisi tunaelewana vizuri eh? So baada ya hapo sasa figisu figisu zikaendelea, kipindi kikanafanya fresh kinoma, watu wengi tunafahamu. So kama unavyojua pale Times FM kulikuwa kuna pia mtu ambaye anaitwa Omari Tambwe Lili Omi, mtangazaji pia ambaye ni machachari kwelikweli na ana uzito na ukubwa wa aina yake. So baadaye baadaye kaonekana kama Omari pia naye anamfuata mzee JONIJOO sisi tunaelewana vizuri hapo. Baada ya kumfuata pale na project zikaanza pia, project ikawa wakaanzisha kipindi kinaitwa The Switch, kipindi ambacho kinafanya vizuri vizuri zaidi. Na baada ya hapo sasa Block 89 hatuioni tena mzee wangu, hatukuiona tena. Watu kwa tunajiuliza nini na vipi na kuaje, mbona kaa tuelewi hivi, tunaona mapicha picha. Leo tarehe ya leo kuna habari ambayo imeonekana sasa katika ukurasa wa EFM Tanzania pale Instagram, ukimuonesha JONIJOO kama kuna maaskari hivi, alafu kama mwamba yupo gerezani, sisi tunaelewana vizuri, alafu kama kafungwa minyororo miguuni. Tafsiri yake nafikiri utakuwa unaielewa kama utakuwa na uelewa mzuri, na kama kuna watu wana shout na vitu kama hivyo na nini, alafu sound za ajabu ajabu, sijui tunaelewana vizuri. JONIJOO mandevu makubwa kweli, yani kama mtu ambaye ameteseka na anasota kweli kweli, wakati sisi tunamuona kama ni mwana ambaye anafanya kazi yake kwa kuipenda na anayefurahia kile ambacho anakifanya. Baada ya kuweka hiyo clip ambayo inamuonesha JONIJOO kafungwa miguu minyororo mikubwa kweli kweli, ujumbe ambao umefuata umeandikwa hivi na unukuu, nisikilize vizuri. Wameanza na neno hashtag na kuandika babako JONIJOO, wakamtagi CEO wa kizazi jeuri, babako, mitaa imetulea, mitaa imekulea, mitaa imekuleta zilipo ndoto za haso harisi za mtaa. Karibu tulisongeshe, tuendeleze huduma ya Waswahili ya muziki unaongea. Karibu kwenye familia ya Waswahili EFM wakatag na E na TVE Tanzania wakatag, afu mwisho wa siku akaandika hashtag babako and wakamtag JONIJOO, tunakufungua minyororo. Sisi tunaelewana wazee. Hapo awali nimewambia amefungwa minyororo na huku mwisho ameandika tunafungua minyororo. Sisi tunaelewana vizuri. Unaweza uka drop comment yako, kipi ambacho unakiona? Je, kutakuwa kuna zile za hapa na pale za JONIJOO na Omari kuwa kama wanaingiliana kwenye minyara na vitu kama hizo, ama wewe unaona nini ambacho kinamsumbua JONIJOO? Drop comment yako kwenye ukurasa wetu hapo chini, baadaye itakuwa ni fresh kinoma noma. Mimi naitwa Jay Waladha wa Mikandamizo. Kabla sijaondoka, nikwambie tu hakikisha unakuwa safe, unanawa mikono yako, lakini pia jikinge na mkusanyiko wa watu, stay in my home na vitu kama hizo kwa ajili ya kuweza kujikinga na COVID-19. And nikufahamishe tu kwamba kila update yoyote, kama utakuwa tayari umesubscribe, umelike na umewasha notification, yani kile kibutton kikengele cha pembeni, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sitaki nikukere mwanangu. Nasema hivi kwa niaba ya Dbaisa editor wangu Kasa pale Instagram, mimi naitwa Jay Waladha. Asante kwa kuwa na sisi, na hii ndo Sili Classic Home of Entertainment. Cheers.